Kwenye madhabahu, na leo ni siku ya kipekee kabisa, ibada yetu ambao Bwana ameshanitonya kwamba itakuwa ni wonderful. Haleluya. Tutakula na kunywa hapa. Haleluya. Yaani tunasikia huzuni sana kwa watu ambao hawajaja kwenye maombi. Saa ingine tunatamani hata sijui tufanyeje hizi kazi yamkini tunatamani miezi ikikaribia ya maombi hata mtu uchukue likizo. Yaani tunatamani kila kitu tuvipate wote, kwa sababu baraka zilizoachiliwa mahali hapa ni baraka kubwa sana. Yaani hata maombi ukiona wanaoomba hapa unajua kabisa kuna watu wana hasira kwamba mwaka huu lazima wabarikiwe, mwaka huu lazima upenyo upatikane. Popote waliposhikiliwa lazima paachie, na tunaamini kabisa kuna mahali tunaelekea. Yaani mpaka mfungo huu uishe, Mungu lazima afanye kitu. Haleluya. Nitasoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, nitaanza mstari wa pili. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alikuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale waliojidhihirisha nafsi yake kwa bidii nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba, libarikiwe neno lako. Zungumza nasi Mfalme, tunatamani kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu, amen. Yohana 16 mstari wa 7 nisomee.
Amen. Yohana 16 mstari wake wa 7.
Ndio.
Nayo imeandikwa, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Amen. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu,
yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu
bali mimi nikiondoka kwenda zangu nitampeleka kwenu.
nitampeleka kwenu.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza habari maalum ya mtu maalum. Nazungumza habari za Roho Mtakatifu. Unapozungumza habari za Roho Mtakatifu, huwa hatuhubiri kwa sababu ni fundisho. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yetu.
Amina kubwa sana.
Bila Roho Mtakatifu hatuwezi chochote.
Yes.
Maana sisi hatuwezi bila Roho Mtakatifu.
Amen.
Hata ninapoongea habari hizi ni kwa sababu ndani yangu nina Roho Mtakatifu.
Amen.
Huu ujasiri wa kukuangalia na kuzungumza na wewe ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Nikiwa na Roho Mtakatifu naweza kufanya chochote, kwa sababu yeye ndiye aliye ndani yangu, ananisaidia kuondoa hofu, ananisaidia kuwa jasiri, ananisaidia kuzungumza kunakoweza kuzungumzwa.
Yeah. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati maneno yetu yanafika mwisho. Kuna wakati unaweza kufika mahali ukakutana na watu wa heshima, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu unaweza ukakaa kwa ujasiri. Hata ukiamshwa utakuwa na hofu, kwa sababu hautayanena ya kwako, bali utayanena ya Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amina. Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba ninaondoka kwenu, lakini sitawaacha yatima.
Hallelujah.
Huyo ndiye Mungu tunayestahili kumwabudu.
Amen.
Huyo ndiye Mungu wa kweli. Mtu ambaye akiondoka hawezi kukuacha yatima.
Mtu ambaye akiondoka hawezi kukuacha na njaa. Mtu ambaye akiondoka hawezi kukuona wewe si kitu. Huyo ndio mtu wa muhimu kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kwenye familia, baba akienda kazini hajaacha kitu, lazima familia itakuwa kwenye shida. Lakini mtu wa muhimu anayejali maisha ya familia yake, akitoka atahakikisha nyumba yake imejaa utele.
Amen.
Atahakikisha nyumba yake ina kila kitu.
Yeah.
Hata akiwa kazini hana hofu kwa sababu nyumba yake iko vizuri.
Amina.
Sasa kwa Yesu ni zaidi.
Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Anasema sitawaacha yatima.
Hallelujah.
Unajua ukihubiri alafu watu wakuu wamekaa mbele yako unakuwa na wasiwasi. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema sitawaacha yatima, nitawaletea Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa nini alisema hayo? Kwa sababu alijua peke yetu hatuwezi. Alijua kwamba mwanadamu hawezi kushinda dhambi, hawezi kushinda vishawishi, hawezi kushinda jaribu. Akaona hapana, bora niwape mtu wa kipekee.
Amen.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana.
Amen.
Ni mtu wa kipekee, hafananishwi na chochote. Yeye ndiye huyo huyo mwanzo na mwisho, huyo huyo. Akasema nitawaletea. Na akasema sio kwamba unajua kuhubiri utoke ukahubiri tu, bila Roho Mtakatifu utaibika. Haleluya.
Amen.
Si kwa sababu unajua kuzungumza utazungumza tu. Kuna maneno mengine utaleta aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana akawaambia ingojeni ahadi ya Baba. Kwa sababu mitume si kwamba walishindwa kuhubiri, si kwamba walishindwa kutoa pepo, lakini alijua ya kwamba bila Roho Mtakatifu hawa watu lazima watakosea. Hawa watu lazima watajiinua. Hawa watu lazima watajihesabia haki.
I say
Hawa watu lazima watautumia umimi kuniabudu mimi. Haleluya. Ndio maana akasema nitawapa msaidizi. Mkiwa naye huyo, yeye atakaa nanyi, sio nusu siku, sio siku wiki mbili, sio miezi sita, atakaa nanyi siku zote. Yeye ndio atawaongoza, yeye ndio atawatia katika kweli yote, yeye ndio atawafundisha yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale walitii. Haleluya. Kwa sababu walijua muda kidogo tu Yesu alipotoka tu kuwaacha sekunde chache tu wakasinzia. Haleluya.
Amen.
Mpaka mwenyewe anaenda kuamsha, wamezidiwa na usingizi. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, yeye ni mwalimu mwaminifu, atakufundisha, atakuelekeza, atakufanikisha chochote unachofanya.
Amen. Asante. Asante Yesu. Thank you Jesus. Yeah.
Ukimkubali Roho Mtakatifu, yeye ndio ataongoza maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni rafiki mzuri sana.
Amen.
Ukiwa naye huna hasara.
Hallelujah.
Ukiwa naye yeye ndio anakulimiti. Chochote unachotamka, hautatamka kila kitu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu sio vya kila kitu utatamka. Sio kila kitu unatakiwa kuongea. Kuna Roho Mtakatifu ni mwalimu mwaminifu vibaya sana. Unaposoma neno huwezi kuelewa nini maana yake. Haleluya. Ni sawa na Filipo alipokuwa na mtoashi anahangaika jinsi ya kusoma maandiko, hayajui, haelewi. Haleluya.
Amen.
Akamwambia unayaelewa haya? Akasema nitawezaje kuelewa kama mtu asiponiambia? Kwanza huyu nabii anaongea habari za nani? Haleluya. Mwenye Roho Mtakatifu akaanza kumwelekeza, akaanza kumfundisha.
Ghafla badiliko likatokea. Mwenye Roho Mtakatifu akikuelekeza chochote, kuna badiliko linatokea, kuna mwamko mpya, kuna chemichemi za uzima zinapita, kuna moto wa Roho Mtakatifu unaachiliwa, na neno linapotoka linaingia ndani, linatembea kwenye mifupa, linatembea, unasikia bubujiko, unatamani ibada isiishe, unatamani mwendelezo, unatamani ibada tusitoke.
Hallelujah. Amen. Yeah. Amen. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Yes. Yeah. Ah.
Hata njaa hatuwezi kusikia kama ibada tunazoziishi leo zitaongozwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hatutatamani kutoka hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanasoma Daudi alicheza hata nguo zikaachia. Si kwamba alicheza kimwili, alikuwa katika roho.
Yes. Amen.
Ukiwa katika roho huwezi kumwangalia jirani yako anavyocheza. Utajikuta wewe unaburudika.
Amen.
Unayemchezea utamjua ya kwamba ninayemchezea ni Mungu, ninayemchezea ni Kristo Yesu.
Amina. Amen.
Utacheza isivyo kawaida, kwa sababu utaiangalia siku zako, utaangalia aliyekuwezesha kutoka nyumbani mpaka hekaluni ni nani kama si Mungu.
Woo! Amen. Yeah. Ah. Amen.
Umetumia magari mangapi kufika hapa? Kama si Mungu si ni bure.
Ah.
Lazima tucheze.
Amen.
Tumepita 25, tumeingia 26, tumepata ahadi nyingi, tumeelekezwa mambo mengi.
Hallelujah.
Tunaweza kuyashindaje? Ni pale tu tunapoamini katika roho ya kwamba tunaye Roho Mtakatifu.
Yes.
Ni kweli hatutaweza kucheza vibaya, tutamchezea katika roho, tutafurahi. Hata kuabudu kwetu hatutaabudu kama vile tunayemwabudu ni mtu baki. Hatutaabudu kama mtu tusiyemuona tunayemwabudu. Haleluya.
Amen.
Tutaabudu katika roho, kwa sababu tunayemwabudu ni mtu wa thamani.
Amen.
Hewa tunayovuta hatulipii. Leo kuna watu wako Muhimbili wanalipia hewa. Haleluya. Wanalipia, sisi hatulipii. Ndio hapo tunapojua tunapaswa kumwabudu Bwana, tunapaswa kuitii sauti yake.
Amen. Na kubwa.
Ni vizuri sana ukimkubali Roho Mtakatifu maishani mwako.
Amen.
Hata neno linapohubiriwa, ukiwa na Roho Mtakatifu kuna utulivu fulani wa ndani. Haleluya.
Amen.
Yaani huwezi kukaa tu kawaida kawaida. Yaani utatamani neno liendelee kuhubiriwa, utatamani kusikia na utaelewa, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunamhitaji. Na ndio maana wiki hizi zote, kwa sababu ya mfungo tulionao, tunafundisha mafundisho ya Roho Mtakatifu. Na watu wameanza kuelewa na watu wamejazwa. Haleluya. Wewe ambaye bado nafasi tunayo. Haleluya.
Amen.
Njoo ufundishwe Jumanne, njoo ufundishwe Alhamisi. Ni wakati mzuri wa kuelewa neno la Mungu. Ni muda mzuri sana. Wakati mwingine kazi zimetubana, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, hata ukiwa nyumbani, tafuta nafasi ya kipekee ili uweze kumpata Roho Mtakatifu, ili awe kielelezo chako, aweze kukusaidia. Haleluya. Hatuwezi peke yetu, tunahitaji rafiki. Haleluya. Wakaingoja ahadi na kweli ilishuka. Matendo 2.
Yes. Matendo 2
Karibu.
mstari wake wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Na hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwapo wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni
Ukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, upepo wa nguvu ukienda kasi,
uvumi kama uvumi wa upepo, upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote
ukaijaza ile nyumba yote walipokuwapo.
walipokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika
Kukatokea ndimi
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote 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 wakajazwa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema Haleluya.
Asante Bwana. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Amen.
Weka koma. Kuna watu leo wanasema, oh, kunena kwa lugha sijui. Kuna watu wanasema haina maana kunena kwa lugha. Kwanza unanenaje lugha usioijua? Sijui vitu gani gani, mambo ni mengi. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe unaona nini? Wewe umepokea nini? Wewe unakubali kipi? Haleluya.
Amen.
Na neno linasema nini? Kama ni dhambi, basi ili andiko walifute ili tusilione. Haleluya. Wote wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa nikwambie, kuna mtu anaweza akakaa anasubiri, labda kuna moto utanishukia. Oh, moto, anasubiri moto, utausubiri moto. Haleluya.
Amen.
Mwingine anasema ilitokea upepo, ngoja nisubiri upepo, upepo labda utapita, upepo hakuna. Haleluya.
Amen.
Utayari, maandalio. Haleluya.
Amina kubwa.
Kwamba natamani nimpokee huyu Roho Mtakatifu.
Amen.
Natamani nimuone huyu Roho Mtakatifu. Namtamani. Ukitamani utapokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hawa watu walipotii, walipoingoja hiyo ahadi, walisubiri sehemu moja, hawakuwa wanasambaratika ovyo. Wakasubiri. Ghafla kukatokea nguvu ya tofauti.
Amen.
Wakaanza kusikia upepo, wakaanza kushangaa, ndimi za moto zikashuka zikamkalia kila mmoja wao. Ile nguvu haikuwa ya kawaida.
Amen.
Ile nguvu haikutengenezwa. Ile nguvu haikuwa ya hisia. Ile nguvu ilishushwa na Mungu mwenyewe. Mungu ana njia nyingi za kushuka kwako. Kuna wengine wanasikia moto, kuna wengine wanasikia upepo, kuna wengine hawasikii chochote lakini wanasikia kuvibrate. Kuna wengine midomo tu inakamatwa, wanashangaa, wanaanza kuzungumza. Kuna wengine wakianza tu kuzungumza unamshangaa, anaogopa, ni nini hii? Anatulia, anajikaza. Haleluya. Nguvu ya Mungu ikishuka huwezi kuizuia. Haleluya. Tulikuwa tunaondoka saa 6 za usiku. Roho akishuka unapata bubujiko. Kuna raha ya ajabu. Kuna raha isiyo ya kawaida. Natamani kila mmoja apokee hiyo ladha katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kila mmoja apokee hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Ukiwa naye hupati misongo ya mawazo kwa sababu yeye ni mfariji.
Hallelujah.
Ukiwa naye huzuni ikikujia, yeye ndio mfariji.
Kabisa.
Anashuka kwako, anaachilia nyimbo, anaachilia neno, anaachilia ndani yako, unaanza kusikia bubujiko.
Hallelujah. Amen. Ina kubwa.
Mara nyingine tunatembea na akili zetu, ndio maana hatupokei. Lakini ukimkaribisha yeye, ukatulia. Ndio maana watu wengi wanapenda kumeditate, utulivu. Hivi nikuulize, Roho Mtakatifu anaweza kusema na wewe mara umekimbia sijui kuteka maji, umerudi, unaosha vyombo, akili unawaza sijui mume wangu kule anachukuliwa na nani, sijui jana nilitukanwa sijui na nani, jana sijui shoga yangu aliniambia nini nini. Hapo Mungu anashuka?
Haiwezekani.
Mungu hawezi kushuka kwenye ujinga. Mungu wetu ni mtakatifu.
Amen.
Anakaa patakatifu. Ndio maana akatuandaa akasema mjue ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Sasa wewe ndani ya mwili wako kuna nani anakaa?
Roho Mtakatifu.
Ndio hicho kiti Wangu amesema na mganga Bagamoyo na mganga Sumbawanga, nauli za kwenda na kurudi unazo. Tumeama huko kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatupeleki tena, ni ujinga.
Woo! Amen. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Unapelekeaje mtu ale kuku wetu? Mlete madhabahuni tule. Haleluya.
Amen.
Ili tukubariki katika roho.
Amen. Amina.
Tuseme ubarikiwe mwanangu, nenda ukafanikiwe.
Yeah. Amina.
Hakuna mzizi, hakuna irizi, hakuna mambo yoyote ya kuambiwa ya kijinga. Unaambiwa nenda na amani ya Bwana na Mungu akutane na hitaji lako.
Woo! Amina kubwa.
Huyo ndiye Mungu tunayestahili kumwabudu. Huyo ndiye Mungu tunayestahili kumtukuza.
Yeah.
Huyo ndiye Mungu.
Amina.
Haleluya.
Asante Bwana.
Hatuhitaji tena usumbufu. Usiku wa manane njia panda, usiku wa manane makaburini, usiku wa manane sijui kuvunja yai njia panda, njia wanaopita watu, unakutwa Mama Lisa uko pale unapasua yai. Jamani, vitu vingine ni vya ajabu sana.
Kabisa kabisa.
Hatutaki vitu vizuri. Saa zote tunataka eka eka tu za kijinga. Wacha Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lazima tutoke huko kwa jina la Yesu.
Amina kubwa.
Na hatutarudi. Mimi naomba kanisa hili atakaenda kwa mganga afie huko huko.
Amen.
Yaani usirudi hata gari lipinduke huko kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni upuuzi.
Kabisa.
Tunaye rafiki mpenzi. Yaani yeye ni faraja yetu.
Amen.
Huna pesa, huna chakula, ukimuita yeye ni chakula. Anashuka kupitia neno.
Amen.
Unashangaa, unasikia raha.
Hallelujah.
Bubujiko likitokea unasikia odi.
Yeah.
Nimekuletea ile hela uliokuwa unanidai, mtu uliopotezana naye hadi umelisahau deni.
Hallelujah.
Mungu ana njia zake.
Amina kubwa.
Ukimpenda anakupenda, ukimtafuta anapatikana, ukitamani kumuona anaonekana.
Amen. Amina kubwa. Amen.
Yeye ndio njia yako.
Yeah.
Tatizo tunatamani sijui kuona nini, tamani kumuona yeye.
Amen.
Ni mtu wetu wa karibu sana.
Amina.
Yeye hayuko mbali na nguo zetu.
Amen.
Tunaye hapa, tumekaa naye.
Woo! Ah.
Yeye ndio hekalu ndani yetu.
Yes. Amen.
Mfanye kuwa kiti kwenye maisha yako.
Amen.
Unapokaa popote, mwambie nakupenda Roho Mtakatifu, nakuhitaji Roho Mtakatifu.
Amina kubwa. Asante.
Naomba Bwana uonekane kwenye maisha yangu.
Amen.
Nimekwama hapa Bwana nisimamie. Natamani nikuone rafiki wa karibu.
Amen.
Unaimba ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu.
Ajabu na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni, imbe
Hebu niambie, uko kwenye maumivu alafu unamuimba yeye kwamba yeye ndiye tabibu wa karibu.
ba.
Atafanyaje kwako? Machozi, machozi ya furaha, machozi yanayomgusa Mungu kwenye kiti chake cha enzi, machozi. Utashangaa ukitoka hapo mwepesi, kuna raha.
Yeah. Amen.
Ndio maana wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika.
Yeah. Amen. Amen.
Yesu ni rafiki, mfanye kuwa rafiki wa karibu.
Amen.
Ni mabadiliko tu machache yalitokea kutoka Yesu kuja Roho Mtakatifu. Ni huyo huyo, haleluya. Maana ukimtaja Yesu anapatikana, ukimwita Roho Mtakatifu anapatikana, ukimwita Mungu anapatikana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kumwita Bwana.
Amen.
Nampenda Mungu. Mungu hana na haja na chochote, ana haja na wewe. Sisi tumewekwa kwa ajili ya kukuelekeza njia inayokupasa. Ndio maana Mungu hakuwaita wana wa Israeli, alimuita Musa akamwambia, nataka nikutume kwa watu wangu Israeli.
Amen.
Aliwaona wana wa Israeli, lakini alimchagua mtu mmoja. Hatuhitaji kuwa watu 7, hatuhitaji kuwa watu 10. Ni mtu mmoja tu anaweza kuokoa taifa zima, na huyo mtu ni wewe ukimwamini Roho Mtakatifu.
Amen.
Tumeitwa kwa ajili ya kuokoa, tumeitwa kwa ajili ya kuinua, tumeitwa kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye maumivu. Na ndio maana hata yeye aliposimama hekaluni akasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
Hallelujah. Mwaka wa Bwana. Amen.
Tumetumwa. Haleluya.
Amen.
Ni vizuri ukisikiliza kutoka madhabahuni.
Hallelujah.
Kiongozi wako anazungumza nini?
Yeah.
Ni Mungu anazungumza. Musa anasema nikifika niseme ni nani alionituma. Anasema waambie mimi ambaye niko ndio niliyokutuma.
Amen.
Haleluya. Kama yupo hata hapa yupo.
Amen.
Popote ulipo yupo.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Umetumwa na nani?
Amen.
Tunaye rafiki.
Hallelujah.
Tunaye rafiki aliyetutuma kwako.
Amen. Amen.
Amesema huu ni mwaka wa kuinuka, huu ni mwaka wa kubarikiwa, huu ni mwaka wa kwenda popote unapotaka kwenda.
Amen. Amen.
Huu ndio mwaka. Unapotaka kujenga, huu ndio mwaka wa kujenga. Kama una kiwanja, huu ndio huu mwaka. Haleluya.
Amen.
Nyumba yako imemaliza miaka 6, iko kwenye lenta, mpaka matofali yamechakaa, mpaka ukienda unauliza majirani, hivi kiwanja changu jamani kilikuwepo mtaa huu? Haleluya. Huu ndio huo mwaka. Bwana akukumbushe sehemu yako katika jina la Yesu. Bwana akukumbushe wajibu wako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hautatelekezwa tena, kwa sababu ni mwaka mpya na mambo mapya.
Amen. Hallelujah. Mapya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ikawashukia, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Watu wakashangaa, sauti zikasikika nje. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kujibanabana saa ya kumwabudu Bwana. Haleluya. Haleluya. Yaani unajua hivi vitu tunavyovihubiri na tamani Mungu atusaidie sana. Wakaanza kupaza sauti zao, kila mmoja alizungumza kwa lugha yake. Ghafla watu wakazisikia sauti, watu wakaja wakasema, hawa watu mbona wamelewa? Saizi asubuhi hii watu wamelewa. Lakini kila aliyokuja alisikia lugha ambayo ilikuwa inaongelewa. Yamkini Merisiana alikuwa akinena kwa lugha Kichaga, akija Mchaga anasikia Kichaga. Yamkini mzee hapa nani, mzee Kalinga alikuwa anaongea lugha yake ya Mbeya. Mtu akiingia hapo anasikia Kimbea, mtu akiingia mahali anasikia Kihaya, mtu akiingia hapo anasikia lugha yake.
Yeah.
Mungu akizungumza na huyo mtu, watu wakaanza kujaa.
Amina. Amen.
Hilo ndio kanisa tunalihitaji leo.
Amina.
Ukija hapa, Mungu aguse maisha yako kwa lugha yako yoyote.
Amen. Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu maana tunaongea lugha moja na tunaelewana.
Amen.
Kwa hiyo hii inatusaidia sana.
Amen.
Lakini hawa watu Mungu alisababisha kila alioingia alisikia lugha yake, wakaanza minong'ono.
Hallelujah.
Ghafla Petro akasimama.
Hallelujah.
Petro akasemaje pale?
Amen. Mstari wake niendelee wa 5 nadhani. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Aliwasikia wakizungumza kwa lugha yake mwenyewe. Lakini Petro alipoona ile minong'ono, kwa sababu ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu, yeye akasimama, akaanza kuzungumza, akaanza kusema nao, akawaambia, ninyi watu hamjui yaliyotokea leo, yamkini mngelikuwepo hapa, kwa sababu mpapa, naomba hiyo nguvu na nyinyi iwakute.
Amen. Yes. Yeah.
Akaanza kuwaelekeza, akawaambia hii ndio ahadi ambayo tumepewa.
Hallelujah.
Wakaanza na wao kumsikiliza.
Amen.
Hauwezi kusikilizwa kama hauna kitu cha kuongea. Haleluya.
Amen.
Kama huna hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Wale watu wa mataifa wamekuja na ghadhabu zao, wamekuja na dini zao, wamekuja na mambo yao, wamekuja na uchawi wao, lakini alipokuwa anaongea walimsikiliza kwa sababu ya ile nguvu.
Yes. Yes. Mstari wa 14. Yes.
Petro akasemaje?
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake,
Akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi
akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi wote mkaao Yerusalemu,
na ninyi wote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu, sivyo mnavyodhani.
lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakuelewa.
Watu hawa hawakulewa.
Kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Kwa maana ni saa 3 ya mchana, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Ndipo pale mmoja kati ya wale 11 akaanza kushuhudia. Ndio maana tunaposema hizi karama za Roho Mtakatifu, lazima mmoja ndio anayesema na wengine wananyamaza kimya.
Rikama ya sakatara raikama sikorobo ya kata.
Ndio Petro akasimama akapaza sauti yake. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu ni kama mlevi. Natamani tulewe Roho Mtakatifu.
Amen.
Popote ulipo ulewe Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukiwa kwenye daladala ulewe Roho Mtakatifu. Maana ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kufika safari moja mpaka nyingine bila maombi.
Yes.
Ndani lazima kuchemke. Ribo shantarabosika.
Oh.
Umeshika bomba la mwendo kasi. Rika saka rabo saka. Unafika safari yako, unatembea mle ndani Mlimani City, Kariakoo, unazunguka ukiwa na Roho Mtakatifu.
Asante Bwana.
Haleluya. Rafiki mpenzi, hata jambazi akitaka kukukatia pochi, utajikuta tumeishikilia ile pochi hata ujielewe mpaka jambazi anayekufuatilia anajiuliza huyu ni nani?
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Kwa sababu umetembea ukiongozwa na mtu wa maana kwenye maisha yetu.
Amen. Amen. Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Akaanza kutamka. Hata Ana, tunasoma tu hizi habari zile Samueli wa kwanza 2. Jamani, Ana alikaa akagaragara. Ni Roho Mtakatifu mpaka Eli anamwambia, wewe mwanamke utalewa mpaka lini? Asubuhi umelewa. Ana akasema, mimi ni mwanamke mwenye uchungu moyoni mwangu, nimekuja hapa kuumimina moyo wangu kwa Bwana. Usimzanie mjakazi wako kwamba ni mtu asiyefaa kitu. Naomba Bwana atusaidie namna ya kuomba ipasavyo. Wakati mwingine unaweza kuomba, lakini watu wakakunyoshea kidole wakasema huyu hana lolote. Waache waseme, lakini wewe endelea kumtafuta Bwana.
Amen.
Siku moja watakusalimia kwa heshima, siku moja watakuja kwako waseme
Amina.
Kwani unaelizi? Haleluya. Mwenye Roho Mtakatifu anajiachia, maana amemjua, amemjua.
Amen. Amen.
Mwenye Roho Mtakatifu hawezi kucheza eti na iwewe shangwe, na iwewe shangwe. Yaani haeleweki, anaimba, haeleweki, anacheza, haeleweki, anafanya nini nyumbani mwa Bwana? Yaani Mungu akiona anaona huyu ni uchafu, mwaka kesho afiki, fagia. Haleluya. Naomba Mungu isiwe kwetu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yaani ndio maana Mungu akaitwa Mungu. Angekuwa Mungu ni mwanadamu, nakwambia mimi mwenyewe hapa ningeshawafagia wengi.
Ah. Yeah.
Yaani mtu tu ameniambia hata hujapendeza, fagia. Haleluya. Mtu tu akinichekea simuelewelewi. Haleluya. Tunatamani kila mmoja tumpende Mungu kweli, tumtafute kwa bidii.
Yes. Amen. Amina kubwa. Amen.
Anapatikana, anaonekana, anazungumza.
Amina. Amen.
Haleluya, anazungumza.
Amina.
Si alizungumza hata na Sauli?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu anaenda kuua watu, ameshashika nyaraka za mfalme, amesema naenda kuwaua hao watu wanaohubiri Injili, tayari anayo. Anaenda mbele, anashangaa. Matendo 9, anakutana na Mungu mwenyewe. Wakati mwingine Mungu anaweza akaweka hilo tatizo lako ili tu umpate, ili tu umjue, ili tu umkaribie, kwa sababu anakupenda.
Amen.
Unaweza ukalia, hili tatizo langu, hivi vidonda vya tumbo nimehangaika, hakuna msaada, ngoja sasa nijaribu kanisani. Ukifika hapa unamkuta, unakutana naye. Habari hizi ukizisikia unaanza kusikia chemichemi. Haleluya! Naomba Mungu akutane na sisi.
Amen.
Mwanga unamulika mpaka nauliza, u nani wewe Bwana? U nani wewe Bwana? Yesu anamwambia, ni mimi Yesu unayeniudhi. Tumemuudhi mara ngapi? Tumepewa neno mara ngapi? Tumeelekezwa mara ngapi? Haleluya. Siwezi kushinda dhambi. Unaweza kushinda dhambi kwa sababu tumeelekezwa. Zinaa inakimbiwa. Hata ukikaa na mtu I love you, I love you too, I love you, I love you too, I love you, I love you too, kimbia, maana mwili ni dhaifu, roho iradhi. Simama kwa miguu yako.